Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuamka salama leo, lakini kikubwa ni kwamba tuko kwenye maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Naweza kusema hautakuwa mchezo rahisi, ukiangalia ligi ni ngumu. Sasa hivi kila timu imejipanga kuja kuleta ushindani kwenye ligi, na ndio maana unaona ligi imekuwa na ushindani. Kwa hiyo tumwangalia Mbeya Kwanza ni watu ambao naweza kusema kwamba sio wepesi, lakini tumejipanga tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza. Nafikiri tutaendelea kumkosa Tadeo Lwanga ambaye bado ana nani, lakini na Dennis Kibu. Kizuri kwetu ni kwamba mchezaji Sadio Kanouté amesharudi kwenye kikosi na yuko mazoezini na Jonas Mkude. Kwa hiyo kwetu sisi kimetupa nafuu kwa sababu tulikuwa wote hao walikuwa majeruhi, lakini wameweza tena kurudi. Kinatupa wakati mzuri sana katika game yetu ya kesho kwa kurudi kwa hao wachezaji. Ni kweli tatizo tumeliona na tumekuwa tukilifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Katika mpira vinatokea, kuna kipindi kweli mnaweza mkakosa bahati kwa sababu nafasi tumekuwa tukipata ni jinsi gani ya ufungaji. Nafikiri muda utafika na utaongea, na sisi tumeliona hilo, tunaifanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri kuanzia kesho tunaweza tukapata magoli zaidi. Kama na unavyojua klabu kama Simba, klabu ambaye nafikiri ni karibuni miaka 4 amekuwa yuko juu katika mpira, tuko juu katika soka la Tanzania. Kupata matokeo mabovu katika michezo mitatu iliyopita sio jambo zuri kwenye klabu, lazima kidogo kutaingia pressure na hichi. Nafikiri sisi kushinda game yetu iliyopita kwetu ni nzuri kwa sababu imeongeza confidence kwa wachezaji wetu na imeongeza morali, kitu ambacho inatupa matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya Kwanza.
Swali la mwisho.
Fika hapa salama. Kuhusu mchezo wa kesho tunajua Simba ni timu nzuri na ni timu kubwa ukilinganisha na sisi. Tumepanda ligi msimu huu, lakini tumefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho, na inshallah tupo tayari kwa mapambano kwa ajili ya mechi ya kesho. Yeah.
Asante.
Na wachezaji wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo hakuna mchezaji yote ambaye tunamkosa, watu wote wako vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, wako tayari. Yeah.
Mungu kama wachezaji na timu kiujumla, tumeweza kujiandaa vizuri, tuko vizuri kwa ushindani kwa sababu ya game ya kesho. Yaani kiukweli tumejiandaa vizuri na wapinzani wetu tunawaheshimu na watarajie challenge kuwepo, challenge kubwa, na naamini kila pande mchezo hautakuwa mwepesi kwa sababu kila timu naamini imejipanga vizuri. Na jambo kubwa ni tunaangalia wapinzani wetu namna tunakutana nao. Ukiangalia Simba ni timu kubwa tunawaheshimu, na pia sisi tumejiandaa kukabiliana nao kwa sababu hii ni ligi na ni lazima tutakutana. Kwa wakati wanahitaji pointi 3 na sisi pia tunahitaji pointi 3, haijalishi tuko wapi. Kwa hiyo watarajie mchezo wenye ushindani mkubwa na naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Inshallah.
It's not a game, it's a rich thing.